Kwa mimi Diarra ni goalkeeper.
Wewe ushamuonaga Diarra hawezi kucheza namba 6 upande wa Mkolo na akapata matokeo Simba?
Tuachane na hiyo, njoo tumalize hapa. Hii ni salamu kuelekea mechi yenu dhidi ya Azam tarehe 17.
Hii ni salamu kwa timu mbili, timu moja ikicheza ligi kuu, timu nyingine tukicheza klabu bingwa. Kwa hiyo kwa performance ya wachezaji wangu, benchi la ufundi, of course tunakwenda kumaliza hizo mechi vizuri na Watanzania watafurahi. Sana sana niwaambie tu Watanzania, Yanga iko imara, wasiwe na wasiwasi na Yanga Africans. Anayotoka tukitoka Mamelodi watuambie timu ipi kubwa ili tujue tunacheza nayo vipi. Lakini tukimaliza na Mamelodi hapa, naomba tuletee Bayern Munich ndio tupime uwezo wetu, kwa sababu Mamelodi naona kama ni underdog. Kwa upande wangu mimi naona kama ni underdog, sio kipimo cha level ya Yanga Africans.
Okay, shukrani.
Asante sana.
Haya.
Sasa Mamelodi ngoma yangu
Mimi naanza naye ya kwangu. Frank, dakika 90 zimeisha na Yanga wameondoka kwa ushindi wa bao 1 na pointi 3 muhimu. Unaonaje mchezo ulikuwaje?
Mchezo kuwa ni mgumu kutokana na Geita walipokuja, lakini mazingira ya mchezo wa leo ilikuwa ni kila mchezaji anajilinda kutokana na mechi ambazo ziko usoni. Tuna mechi na Azam FC, tuna mechi na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kila mchezaji alikuwa anatengeneza mazingira ili asitoke na injury, lakini mwisho wa siku tumepata injury moja ambayo mpaka sasa hivi sijajua maendeleo yake yako vipi. Kibwana Shomari ameumia, lakini niwaambie tu Watanzania tuna mechi kubwa mbili ambazo ziko usoni. Mechi ya Azam FC, mechi ya Mamelodi. Na mimi na uhakika kwa uwezo wa kikosi chetu na uwezo wa Mwenyezi Mungu, hizi mechi zote tunatoboa vizuri sana. Nishukuru sana viongozi wamelijua hilo na baadhi ya wachezaji wakawapumzisha kwa ajili ya mechi hizo ambazo ziko usoni. Lakini yote kwa yote niwaambie tu Mamelodi au niwaambie tu wapinzani wangu, narudia tena. Nyie wapinzani wangu ambao ni Simba Sports Club, mtuambie timu ipi kubwa kati ya Mamelodi au wa Misri wale. Watuambie tu timu ni ipi, kwa sababu tunapocheza na Mamelodi wanaweza sasa hivi wanavyoitambia mtandaoni kwamba ni wakubwa, watuambie mapema ili tujue. Sio tunamfunga Mamelodi kesho wanasema Mamelodi ni mdogo. Kwa sababu washakuwa na hizo tabia kwamba tukimfunga timu tu, timu ya aina yoyote, wao wanasema kwamba ile timu ni underdog au timu ile ni ndogo. Watuambie mapema timu kubwa ni ipi Afrika ili tujue sisi tunaruka naye vipi. Kwa hiyo kivyovyote niwaambie tu kwamba Mamelodi kwa Tanzania hii hapa kwa Mkapa, kutoka kwake kwa Mamelodi ni kazi sasa na mbingu na ardhi. Niwaambie tu Mamelodi, tunakufungeni Mamelodi, alafu mtuletee Bayern. Sisi shida yetu ni Bayern, tujue uwezo wetu tu wapi.
Na katika presi za Mamelodi kocha alisema hawajui Yanga, kwanza wanawasikia.
Tutakapofika uwanja wa Taifa watatuambia wanatufahamu, hawa hatufahamu. Mwisho wa siku, kwa sababu yuko kwenye mashindano, Yanga naye yuko kwenye mashindano, tutakutana. Ndio maana kuna nyimbo hapa, sisi ni milima tutakutana. Hiyo nyimbo unaifahamu? Ndio hapa uwanja wa Mkapa. Na mimi niwaambie tu kwamba kwa mara nyingine tunakwenda kuweka historia ya klabu kuzifunga tena timu za South Africa nje ndani. Mamelodi na muua nje ndani. Kama unabisha weka nyumba.
Naona ikani nini?
Mimi naweka nyumba na nyumba mjini hapa.
Umeona mazoezi yao wamefunga vitambaa kichwani.
Ile sasa mazoezi yao kufunga kitambaa kichwani, sisi tunaenda kucheza nao bila viatu. Sisi tunacheza nao bila viatu.
Hiyo kitambaa imaanisha nini?
Muonyeshe nimefunga kitambaa leo. Au ngoja nikuonyeshe. Atende mwende. Leta maswali.
Hapo unamaanisha nini baada ya kufunga hiyo vitambaa?
Namaanisha mimi mwenyewe naweza nikafanya hivi na nikakuona na nikazungumza vizuri. Mimi niwaambie Mamelodi shughuli yao ndio ilikoishia hapo. Yaani bora Mamelodi wangepangwa na timu nyingine yote Tanzania wangeweza wakatoboa, lakini sio Yanga Afrika hii ambayo imetafuta ubora wao kwa miaka mingi, sasa hivi imejitafuta imejipata. Kwa hiyo sasa hivi Mamelodi shughuli yao ndio ilikoishia. Wote ulisikia tena jina la Mamelodi kwa miaka hii miwili mitatu.
Pointi tatu mnazoendelea kuzichukua sasa hivi hizi, mnatuma salamu gani kwa wanaofuata?
Hizi pointi tatu maana yake ni kwamba timu yetu tuliandaa kwa makombe yote, na ndio maana sasa hivi ukisikiliza neno moja kwamba sisi na wao tumewaacha mbali, hakuna tutachokiacha msimu huu. Tumeacha ngao basi peke yake, lakini makombe mengine yote tunazomba. Maana yake ni nini? Ni quality ya kikosi chetu, quality ya benchi ya ufundi na quality ya mashabiki ambao wanahudhuria viwanja vyote. Sasa hivi ukiangalia mashabiki wa wenzetu Azam, sijui Namungo, Simba, wote washakata upepo, tumebaki Yanga Afrika tunatamba tu sisi wenyewe. Asante.